Na hebu tuangalie matukio yaliyojiri katika siku hii ya leo Kidodi Tundu,
Na bila shaka ndugu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Mkana Online TV, tuko kipindi mubashara kutoka eneo hili la tukio, kata ya Kidodi, tarafa ya Mikumi, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro.
ikiwa tunaelekea kwenye kinyang'anyiro cha udiwani hapo tarehe 25 Oktoba.
Tunaangazia namna ambavyo walivyokuwa wakijinadi hawa wagombea hususan madiwani katika siku hii ya leo.
Hebu sasa tupate jumbe kidogo kwa baadhi ya wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi 2025.
Tunaona namna gani ambavyo walivyojipanga sana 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 sana, na vile vile tutawatolea matokeo nani ameshinda katika kinyang'anyiro
Ndugu waheshimiwa na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV. Leo ni siku ya uchaguzi ambao wananchi wanaenda kuwachagua wapiga wagombea. Nani ambaye atakayeweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi akishirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayekuwa hapo mbeleni. Hapa nipo na mgombea wa udiwani kupitia chama cha CCM, chama dume, chama tawala, chama chenye uweledi mkubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Naam, mheshimiwa unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa George Beno Mzigo.
Bwana George Beno Mzigo, katika siku hii ya leo ni siku cha kinyang'anyiro katika hali ya ugombea wa udiwani. Vipi, unaonaje hali ya siku hii ya leo toka pale ulipoamka?
Siku ya leo iko vizuri sana na ni siku ya furaha sana kuingia kwenda kuomba ridhaa kwa wanachama wenzangu ili kuweza kunipa nafasi ya kuweza kuwatetea katika udiwani katika kata hii ya Kidodi.
Mpaka katika muda huu kufikia katika muda huu wagombea mko wangapi?
Wagombea mpaka sasa tuko watano.
Una wasiwasi wowote ule na wagombea wenzako kama imeshapita rushwa kwamba mwingine amezunguka kadha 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 kadha?
Hapana, sina hofu na wala sina namuogopa yoyote katika uchaguzi huu. Hata ukitoa rushwa kiasi gani, lakini haki itaendelea kuwa haki na haki itatendeka.
Unataka kuambia nini sasa wananchi wanaokutazama kwa muda huu, mathalan kama pale kupata fursa ya kupeperusha bendera hii ya Chama cha Mapinduzi kupitia uongozi wa udiwani?
Ninachoweza kuambia wananchi wote waweze kukaa na kujua na kutambua. Kati ya wagombea wote, kwanza kumbuka mimi ndio diwani kijana kuliko mtu yeyote. Na mimi ni mtu ambaye naendeleza mapambano katika bonde hili na katika kata hii ya Kidodi katika kutetea watu na maslahi ya watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo wanataka kumchagua diwani kama mimi George Beno Mzigo ili niweze kuwasaidia watu wote katika kata hii ya Kidodi.
Ndugu watazamaji na wasikilizaji wetu kupitia Mkana Online TV, leo tuko mubashara moja kwa moja kupitia channel yetu hii, na hapo baada ya kuonana na mheshimiwa diwani mgombea katika kinyang'anyiro hiki, tutakuwa live naenda kuangalia sasa matokeo namna ambavyo yatakaweza kujiri hapo mbeleni. Shukrani jazili. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile nikiripoti toka eneo hili la tukio kwa maeneo ya mheshimiwa diwani mtarajiwa. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, kama vile tulivyowaambia, tuko katika eneo la tukio na hapa mbele yenu mpo na mwenyekiti wa kijiji, ndio mwenye kijiji hiki, mwenye kutunza usalama na amani na utulivu kwa wananchi. Vipi mwenyekiti, kwa ujumla jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Juma Hamisi Kondo.
Juma Hamisi Kondo, vipi hali ya utulivu na amani katika siku hii ya leo ya uchaguzi wa katika kura hizi za maoni?
Katika hali ya usalama katika eneo hili, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hali ni shwari. Wanapiga kura wote wamekaribia kwenye ukumbi huu wa mkutano wakiwa na amani kabisa. Lengo ni kutimiza wajibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Toka hapo zoezi hili lianze, toka hapo awali, vipi kulikuwa na hali yoyote ya uvunjaji wa amani?
Hakuna uvunjifu wa amani, hali imekwenda shwari na mambo yanaendelea, na leo tunafanya hitimisho la kura za maoni.
Shukrani. Na hapa mbele yenu ndugu yangu mko na mgombea kama hivi ambavyo mnavyomuona.
Mimi mara nyingi sana.
Haya. Basi tuko katika eneo hili la tukio kama vile ambavyo mnavyoona ndugu zangu. Tuko live kupitia Mkana Online TV.
Ni gharama
Hao unaona mbele yako ni wagombea sasa katika kinyang'anyiro cha udiwani, ambapo si punde watakuwa kwenye zoezi hili la upigaji kura. Hao ni baadhi ya wagombea wa kiti cha udiwani. Ni watatu, lakini wawili wapo ndani. Lakini hapo ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, mpaka tunaingia mitamboni, wananchi wako shwari wakisubiri Kupiga kura ili kuweza kupata mgombea mmoja ambaye atakayeweza kupeperusha bendera hii ya Chama cha Mapinduzi.
Wako wapi wengine?
Tukienda kuweza upigaji wa kura kwa muda huu, kama vile ambavyo zoezi linaanza kuanza sasa hivi hapa tunashuhudia namna ambavyo zoezi linavyoendelea.
Kusimamia, kuangalia wagombea hawajaonekana ukuaji mawakala. Tangazo la pili, kila aliyeteuliwa kwa nafasi ya kugombea aingie ukumbini. Tunataka tuanze kuanza.
Uchungu wa mwana, lakini hasa mwanamme nimeambiwa. Asanteni sana ndugu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Nimesimama mbele yenu, naitwa George Beno Mzigo, ni mzaliwa wa Tundu Kidodi. Watu wa Kidodi wananifahamu, hasa Tundu wananifahamu, Iwemba, Msowelo, hali kadhalika Lumango na Mzombe pia. Sikupita Iwemba, sikupita Tundu, sikupita kujitambulisha. Iwemba nimepita mara moja, Lumango na Msowelo sikupata nafasi hiyo kwa sababu jina langu lilikuwa limechelewa chelewa kuja kwa sababu za kiuteuzi zaidi. Kwa hiyo nimekuwa wa mwisho. Kwa hiyo wenzangu wote wamepita kujitambulisha, mimi sikupata fursa hiyo. Kwa hiyo nimekuwa wa mwisho. Kwa hiyo naomba mtoto wa mwisho aachiwe urithi wa nyumba. Katika mila zetu sisi watu wa humu au wa Tanzania tunasema ukiwa na watoto watano, ile ambaye anakuwa wa mwisho huko ndo anaachiwa mji. Kweli sio kweli jamani? Kwa hiyo mimi ni wa mwisho. Katika siasa hizi mimi ni mzaliwa wa Chama cha Mapinduzi. Nimekulia humu tangu udogo wangu, maisha yangu yote. Ni msomi wa wastani. Nilimaliza kidato cha 4. Baada ya hapo nikaenda kupata elimu kidogo hapo ya juu ya ujuzi na mambo mengine, hasa ufundi. Mimi ni msanifu wa majengo, taaluma ya kwanza, lakini pili mimi ni mtaalamu wa ujasiriamali. Kwa wale waliokuwa maeneo haya wanajua nafundisha utengenezaji wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo nikipata nafasi ya udiwani, mambo hayo kwa vijana na wakina mama itakuwa sio shida tena kwenu. Lakini la kwanza, kwa nini sasa nimegombea udiwani? Sababu kubwa mimi kugombea udiwani, tumeona maendeleo ya hapa yamedidimia sana, miaka nenda miaka rudi. Kwanza mji wetu umepunguzwa. Tulikuwa tukienda kupakana Kifinga darajani, sasa hivi tunapakana wapi? Muovu. Tumepoteza eneo lile na tumepoteza hospitali yetu. Tumebakia na jina la hospitali, lakini sasa hospitali yenyewe hatuna. Hilo la kwanza. La pili, tumepoteza mahusiano na jamii inayotuzunguka. Kwanza tumepoteza mahusiano na Ilovo. Mmeona hata hapa karavati ile limevunjika, huu naenda mwaka wa pili. Hatuna mwakilishi wa kwenda kusema njoo tujengee karavati kwa sababu ya mahusiano. Ilovo wanatoa hela ya KSTF, hela kwa ajili ya kusaidia watu majirani. Kwetu hatujanufaika leo hata mara hii mara moja. Kifinga amenufaika, mmeona kwa watu wamechimbwa msingi mwanzo mpaka mwisho. Hatuna mtu wa kwenda kuyasemea Ilovo kwa mahusiano mema. Tunazungukwa na TANAPA. TANAPA ametoa msaada mmoja tu katika miaka 15 ninayojua mimi. Wametoa hospitali Lumango. Lakini sio Lumango, kaangalieni kielezo, wamejengewa shule. Wamejengewa, wanaanza kujengewa zahanati na TANAPA. Sisi hatuna. Kwa nini? Hatuna mahusiano mema na nani? Na TANAPA. Wakati ni watu wetu wa karibu. Tatu, angalieni mradi wa maji. Umeungwa pale mradi, haujakamilika. Tumeambiwa mradi wa bilioni ngapi? Bilioni 4. Mpaka leo haujakamilika. Tuna mradi wa zamani wameenda kuunga ile mpya unakufa, nondo zinaibiwa kule juu, hatuna msimamizi. Nichagueni mimi niweze kuwasaidieni mambo yetu yaende kuwa safi. Mnaponisaidia mimi tunasaidiana mimi na nyinyi. Maskini ndo anakaga kiti kimoja, tajiri huwezi kukaa kiti kimoja. Kwa nini nasema hivyo? Tundu leo tumefungiwa mita za maji. Iwemba tumefungiwa mita za maji. Nenda Kifinga kwenda kule, maji yanamwagika pale kwa Nyembe kote. Hamna mita ya maji nyumba hata hii. Kwa nini? Au hamjui hilo? Ndio nawaambia mjue. Iwemba hamjafungiwa mita? Tundu hamjafungiwa mita za maji? Hamlipi bili 30,000 kwa mwezi? Wenzetu tunalipa maji shilingi 3,000. Kwa hayo yote, naombeni kwa heshima na taazima mnipe kula zenu niweze kuwapambania, niweze kupambana kwa niaba yangu, sababu na mimi ni mkazi wa hapa. Sina gari, siwezi kufunga vioo. Naombeni kula zenu.
Swali kwa mwanamama linaulizwa kwa muda huu kwa mgombea wa kiti cha udiwani.
CCM safi! Safi! Viva vijana, viva! Viva! Nilikuwa na maswali mawili lakini moja naona limefilisika, habari ya mita za maji. Ila ile ambayo ilikuwa limebakia, ukiwa kama mgombea udiwani kata yetu ya Kidodi, lakini changamoto hii ipo kwenye Tundu katika shughuli zangu mimi ninazozifanya, utatusaidiaje kwenye ule mnada ambao changamoto ya maji inafika mpaka hapa miguuni ukiwa kama diwani? Naomba kuwakilisha kwenye hilo.
Asante sana mjumbe. Anauliza yeye ni wakala wa kukusanya ushuru kwa maendeleo yetu. Kwenye mnada wetu ikifika mwezi wa 3, wa 4 kwenda wa 5, ukipita mnadani pale wenyewe mnaona maji lazima yawe wapi? Kwenye buti. CCM oye! Hilo ni jambo dogo sana. Ndio ile nilikuwa nasema jambo la nini? La kimahusiano. Katika kata ya Kidodi tunayo bolbiti kubwa Msowero. Lugha ya Kiswahili wanasemaje? Eneo la machimbo ya Malam liko wapi? Msowero. Lakini hatuna diwani wa kwenda kuleta mahusiano mema Msowero ili kuweza kuchukua kifusi kutengeneza katika barabara zetu, hali kadhalika kujaza eneo la mnada. Lakini sambamba na hilo, watu wa Msowero wanajua zaidi ya miaka 3 wameshindwa kutoa kifusi pale kuuza Ilovo kwa sababu ya diwani ameweka mkazo mapato yale yasipatikane. Uongo Msowero uongo? Kwa hiyo mkinipa nafasi mimi, cha kwanza nitakachoshughulikia, tutakwenda kujenga mahusiano mazuri na Msowero kwa sababu kokote itakuwa ni kata yangu. Tutawaambia tunaomba kifusi tutengeneze eneo la mnada hapa Kidodi ili watu wote wa Tundu wanufaike, hali kadhalika na kata nzima ya Kidodi. Na zaidi hapo tutatengeneza mazingira mazuri. Ule mnada ambao uko kwa Oto, kuongea na diwani wa jirani, uko barabarani sana, sio sehemu salama. Tunaomba tuutoe pale tuuhamishie eneo. Tunalo eneo hapo ambalo kwa tunataka tuje tujenge soko, limekaa limezuiliwa. Hela ya soko imekuja miaka mingapi? 3. Hakuna soko. Hivyo vitu vyote mkilipa mtu kama mimi ambaye naweza kupambana nikapambania, sina cha kupoteza. Naomba ndugu zangu, wajumbe wangu, mama zangu, mnipe hiyo nafasi niweze kutengeneza hapo. Utapita juu juu pale, yani unanasa namna hii. Si angalia hata barabara hii unapokuja hata nyumbani kwangu, eh? Hamna barabara jamani, uongo kweli? Mmetoka barabara kuja mpaka hapa, kuna mashimo mangapi? Yuko mtu mmoja tulienda kumuomba si kama wadau, tunaomba tutengenezee barabara, kaleta tipa hapa, kafukuzwa, kaambiwa toka na tipa lako. Uongo kweli? Na mtaja wa Maria Mali alileta kifusi hapa, kafukuzwa na mheshimiwa aliyekuwepo. Naomba mnipe mimi, nitashirikiana mbunge anayekuja, tutengeneze barabara zote, kujaza vifusi ili mambo yawe moto moto. CCM oye!
Swali la mwisho.
Kule.
Maswali yakiendelea kumiminika kwa uweledi wa mgombea, anayabomoa maswali kama kawaida.
Mheshimiwa diwani mtarajiwa, ulipokuwa ni kata ya Kidodi, kata ina matatizo mengi sana. Cha kwanza elimu. Watoto wanaenda shuleni, wanafungiwa shuleni, wanafungiwa darasani muda wa kula kama wafungwa. Tukimwambia diwani alikuwa madarakani ametoka, anatuambia sio kazi yake. Wewe je, unayekuja sasa kugombea, utatusaidiaje juu ya hilo?
Asante sana ndugu wajumbe.
Jibu kwa mgombea kama vile ambavyo unaweza kusikia.
CCM oye! Ingekuwa dhamira yangu na kikao kinaruhusu ningeanza kwanza kumpigia makofi, lakini siruhusiwi jamani. Samahani, naomba samahani. Katika sekta ya elimu kata ya Kidodi tuko chini jamani. Tuko chini sana. Si kulingana na miundombinu yetu. Sisi ni watu matajiri, sio watu wa kipato cha chini sana. Tunajiweza. Uongo kweli? Tukijiangalia hata wote, ukisema uniform za chama tunapewa bure, tunanunua. Sasa tumeweza kununua zote. Tunashindwaje kutengeneza mfumo rafiki watu wakaweza kuishi na wanafunzi wetu wakasoma vizuri? Kwa nini nasema hivi? Kwa mfano shule ya msingi Tundu, mimi nilikwenda wiki iliyopita, watoto wanatoa mchango shilingi 3000. 3000, 2000 watoto wa chekechea ya uji. Wakubwa huko wanatoa shilingi 4000 kwa wiki moja ya chakula. Tulisema sio mpango mbaya, sio mpango mzuri. Lakini yuko mtoto ambaye kutoka nyumbani kwake mpaka shuleni ni mita 15, unamzuiaje na kumfungia darasani? Tukasema lazima tukae vikao pamoja. Lakini hiyo changamoto tutokaje? Hakuna ushirikishwaji baina ya viongozi wa kata, hasa diwani, na mahusiano mazuri na walimu. Hakuna mkutano hata mmoja umewahi kufanyika Tundu uliohusisha diwani na viongozi wote pale au na serikali ya kijiji, hata huu ndani ya miaka 5 mimi nakaa Tundu. Iwemba alienda kufanya mkutano mmoja, takwimu ninazo. Msowero alikuja mkutano mmoja, mlipomuuliza issue ya mpaka akakimbia yeye na mtendaji wake wa kata. Uongo kweli? Kwa hiyo hatuna mahusiano mazuri. Mnatakiwa mumpate mtu mwenye mahusiano mazuri.
Kuna mfadhili ametoka kuja shuleni ya msingi Tundu kuomba kujenga choo cha shule cha ajili ya walimu, amefukuzwa, ameambiwa sio jukumu lako. Walimu wa shule ya mtinde wa Tundu wanaenda kujisaidia kwenye nyumba za majirani zao. Hiyo ni haki? Tuungane kwa pamoja, leteni hiyo nguvu kwangu, tupambane tuweze kutatua changamoto ya elimu katika kata ya Kidodi. Hali kadhalika watoto watakula misosi. Halmashauri hela zipo, hakuna mtu wa kwenda kuziomba. Ukiniambia mimi niende, wafadhili wapo hivi. Niwaambieni kitu kimoja, mnara wa Tigo mnaojua Tundu? Mmepewa siku moja kwenye halmashauri mpaka mchango hata siku moja mmepewa? Hela imekuja, watu wameweka wapi? Nipeni nafasi hela irudi. CCM oye!
Tunaona wananchi wapiga kura wakishangilia. Ni dalili zipi hizo? Ni dalili nzuri.
Naomba kura zenu tuweze kuijenga Kidodi yenye afya tele. Si nyumbani kwangu, sipokachagua na kwao utumwa.
Tukiendelea kushuhudia wagombea kutoka kwenye chumba cha maongezi wakinadi sera mbalimbali ambazo zitakaweza kuleta maendeleo katika kata hii ya Kidodi. Tunaendelea kuwajuza Watanzania na hivi tunavyosema tuko live kupitia Mkana Online TV. Shukrani jazila. Mko nami afisa habari wenu Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile toka mkoa wa Morogoro.
Wasimamizi, waheshimiwa sana wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa kata ya Kidodi. Niliyesimama mbele yenu naitwa Nasoro Juma Udulele, ni mtoto wenu ambaye mmenizaa ninyi wenyewe. Safari yangu ya kisiasa nilianzia hapa kata ya Kidodi. 2007 mlinipa nafasi ya mwenyekiti wa CCM ya kata, 2008 mkanipa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya, 2012 mkanipa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kilosa. Katika safari zote hizo nimejifunza mengi na uzoefu wa kutosha wa kuwa kiongozi imara ninayejua nafasi ambayo ninayoomba. Leo nimekuja kwenu kuomba nafasi ya ridhaa kuwa diwani wa kata ya Kidodi kwa lengo moja tu, lengo ambalo la kwenda kushirikiana na wananchi wa kata ya Kidodi kwa ajili ya kufanya mabadiliko ya kuleta maendeleo katika kata yetu. Ni muda mwingi umepita, zaidi ya miaka 15 tumekuwa na kiongozi mwenzetu amefanya kazi kwa nafasi yake, lakini bado kasi ya maendeleo kwenye kata yetu ya Kidodi imekuwa iko chini. Tuna changamoto ya soko, fedha zinakuja, halmashauri inaleta, lakini fedha zinarudi Kilosa, hakuna usimamizi. Mkinipa ridhaa nitaenda kusimamia hilo. Lakini pia tuna changamoto ya migogoro ya mipaka katika kijiji cha Lumango na kijiji cha Msowero, ambayo mipaka inatakiwa kwenda kuisha kwa sababu watu wamewekeza, wanahitaji kupata hati za kimila, lakini leo mgogoro ule ulikuwepo, wanashindwa kupata hati za kumiliki majengo waliyoweka. Tuna mgogoro wa mpaka. Kata yetu ya Kidodi ina historia ya kituo cha afya. Leo kituo cha afya cha Kidodi kinaitika kata ya Ruaha. Leo hii mzee Ngwila au Chifu Ngwila akija kuamka hapa, sisi viongozi wote na watoto wenu tutaonekana hatuna maana kuiondoa hospitali ya kata ya Kidodi kuipeleka kata ya Ruaha. Ni baba aliyekuwa na akili gani ambaye anagawa mali zake zote kwa watoto wake hali ya kuwa yeye yuko hai na anahitaji hiyo mali? Nikiwa kiongozi wenu naenda kusimamia hilo. Sekta ya elimu tunajua watoto wetu wa kike wanarudi saa 5 za usiku. Sekondari ya Iwemba haina hosteli. Historia ile ni sekondari ya bweni, sio sekondari ya kutwa. Wazee mliokuwepo hapa, jumuiya ya wazazi wa TAKWA, mnajua tunataka tukajenga hosteli kwa ajili ya kuokoa watoto wetu kutokupata mimba. Tatizo la maji mnalijua, umilikaji wa ardhi mnaujua, lakini kubwa zaidi ni kwenda kuangalia sekta ya elimu. Ndugu zangu, muda hautoshi wa dakika hizi. Mkinipa ridhaa hii leo, mtakuwa mmetenda haki ya agizo la Mama Samia Suluhu Hassan. Tumemsikia wote alivyosema, huu ni mwaka wa vijana, anahitaji vijana wenye kasi ya kwenda kupambana na maendeleo. Kielimu nyewe mnanijua, sina shaka katika hilo. Elimu yangu ni nzuri na uwezo mzuri wa kwenda kusimamia nafasi ya udiwani katika kata yetu. Ninawaahidi nitatoa ushirikiano wa kutosha kuleta umoja na upendo katika kata yetu. Lakini angalia ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi. Leo tumeletwa kwenye jengo hili, kwa nini tusifanyie kwenye ofisi yetu? Lakini sababu hakuna kiongozi ambaye anataka kuleta maendeleo katika chama chetu. Tutaenda kujenga ofisi ya kata na wahakikishia, lakini pia waheshimiwa mabalozi, tutaleta bendera na kuwaheshimisha katika kata hii ambayo hamtambuliki wala mheshimiki zaidi ya kipindi cha uchaguzi. Mimi ni mwenyekiti wa CCM, msingi wa chama chetu ni mabalozi. Ninaenda kuwaheshimisha mabalozi kama nilivyokuwa mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi. Ninaomba ridhaa zenu ili niweze kuwa diwani wa kata hii ya Kidodi, tufanye mabadiliko ya dhati katika kuleta maendeleo katika kata yetu.
Nashukuru sana kwa kusikiza, kwa kuwa nafasi muda hautoshi.
Umeenda na wakati kabisa.
Maswali?
Maswali kwa mgombea.
Karibu.
Hiki ni kipindi cha maswali kwa mgombea.
Asante kwa jina, naitwa Ezekiel Matias Chaula, nakaa Lumango. Kwa vile ni kijana kiongozi bora, tunajua kusema kwamba utatusaidia sana kijiji cha Lumango. Kijiji cha Lumango, kitongoji cha Kikoni na kitongoji cha Kisokopela, hatuna maji miaka 12. Kiangazi mto ule wa Lumango huwa unakauka, wamama wanafukua chini yatoke maji ndio wachote. Je, kijana, tunajua kusema kwamba utatusaidia. Je, utatusaidieje wewe kijana kiongozi kama utafanikiwa leo kutoboa?
Hilo ni swali kwa mgombea, kama vile ambavyo tunavyosikia akijibu maswali haya moja kwa moja, tuko live.
Uhai wa mwanadamu ni nini? Uhai wa mwanadamu ni nini? Ndugu zangu, muda wa kutosha, lakini nashukuru kwa nafasi ulionipa. Ndugu zangu, katika kata ya Kidodi tulipata mradi wa World Bank. Tulipata fedha milioni 800 kwenye kata hii ya Kidodi kwa ajili ya mradi wa maji pamoja na milioni 600 kwa ajili ya kijiji cha Lumango. Mradi wa hapa Kidodi tulijenga kwa kutumia nguvu zetu kwa wananchi tukichangia, na ndio huo mradi ambao tunautumia leo. Lakini mradi huu haukutekelezeka katika kijiji cha Lumango, na viongozi nafasi tunaomba madiwani walikuwepo walishindwa kusimamia. Na wahakikishia kitu kimoja, katika mwaka nakumbuka ilikuwa ni 2014 tulikutana kikao na kijiji cha Msowero kama wadau wa maji, kwa sababu changamoto ya maji Msowero pia wanaipata. Tukasema ili kupata suluhisho la tatizo la maji katika kata ya Kidodi kwa vijiji vya Msowero na Lumango, tukaomba serikali kupitia mheshimiwa diwani aliyekuwa madarakani, wananchi wa kijiji cha Msowero tulisema tunaweza tukajenga tenki kule juu ili kusaidia kushusha maji katika kijiji cha Msowero na kuzuia maji yale yanayotoka hapa Tundu kwenda mpaka Msowero ambayo hayana presha ya kwenda Msowero mpaka Lumango. Lile tenki takalolijenga pale Msowero Dutumi kule juu, ambacho chanzo chake kiko kule kwenye waterfalls, kwenye maji yetu ya mtiririko, ni chanzo kikubwa, kina maji mengi. Tenki litakaa mlimani litashusha. Tukasema wananchi wa Msowero tutajitolea kujenga tenki sisi wenyewe. Tulipoomba tukasema tunaomba serikali kupitia mheshimiwa diwani aliyekuwa madarakani, tunachokiomba sisi kama wananchi wa Msowero turuhusiwe kutumia mabomba ya sistimu ya serikali kwa ajili ya kusafirisha kwenda Msowero mwisho na wapi na Lumango. Lakini diwani aliyekuwepo alitushinda, alikataa kutupa ushirikiano. Lakini suluhisho lingine lipo ndugu zangu. Mimi pia ni mtaalamu ambaye nimesomea masuala ya survey. Tatizo la maji kuto kufika mbali ni jambo moja tu, ni kitu kinachoitwa pressure valve. Mimi nikiwa diwani wenu, cha kwanza kabla ya kujenga hilo tenki, nitawaambia watu wa idara ya maji, twende tukaweke pressure valve. Ni kifaa ambacho kinafungwa kwa ajili ya kupeleka maji mlimani. Hilo ni tatizo dogo sana kwa sababu tunachangia maji yetu. Lakini katika eneo la maji sio changamoto hilo tu ndugu zangu. Kwenye kata ya Kidodi mradi wa maji uliokuwepo, ukifika Januari mvua zinanyesha, tunaletewa bili za zaidi za zaidi, lakini maji tunayotumia yote ni tope. Uongo ndugu zangu?
Mgombea, muda umeisha.
Huyo ni mgombea wa udiwani kata hii ya Kidodi. Mkumbuke ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, tuko live kupitia Mkana Online TV.
Karibu.
Ni swali la pili toka kwa wapiga kura.
Kijana na wewe kama kijana utatusaidia lipi kutokana na hali ya viwanja kuwa kijiji cha Tundu kinapima kiwanja kuikiwa bikoni kwa 150,000, wakati Iwemba wanapelekwa kwa bei nafuu sana, sijui 50,000 sijui 40,000. Hilo je, 3,000 utatusaidiaje? La kwanza. La pili, mheshimiwa, ulikuwa ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya, uliwapeleka vijana Mikumi kunikambi, nikiwa mmoja hapo. Leo inaniuma sana mpaka sasa inanisababisha nitoe machozi. Hatukuomba hata shilingi 100 na kutuambia kuwa vijana wameenda mbuga za wanyama kutalii, wakati si kweli. Swali langu ndo hayo tu madogo, sijui utakaporudi hapo utatusaidia vipi.
Maswali live kupitia Mkana Online TV, tukiangaliwa na dunia nzima moja kwa moja kutoka katika kituo hiki cha wapiga kura.
CCM oye! Kidodi oye! Mwenyekiti, namshukuru sana muuliza swali, lakini swali lake la msingi ni swala ambalo la upimaji wa ardhi, kwa sababu hilo lingine sielewi hata liliishia wapi. Kwa hiyo naomba niende kwenye swala la upimaji wa ardhi.
Ndugu zangu, katika kata ya Kidodi vijiji vyote vimefanyiwa mpango wa matumizi bora ya ardhi, vyote vimefanyiwa mpango wa matumizi bora ya ardhi, lakini ni ukweli wa kushangaza wananchi wake. Lumango wapimiwe mradi kwa shilingi 3,000 kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Lumango. Iwemba wapimiwe kwa shilingi 3,000 kwa ajili ya maslahi ya kujalia maendeleo nini ya kijiji cha Iwemba. Leo hii diwani usimamie 150,000 katika kata hadi katika kijiji cha Tundu. Jamani, nataka niwaambie kama mradi ule ni wa serikali, kama mradi ule ni wa watu binafsi, kama ile 150,000 ni kwa ajili ya maslahi ya watu, akiwemo labda diwani na watendaji wake, na hakika ni kweli ridhaa, tutarudi kwenye mradi huo. Kama hiyo kampuni haifai, tutaiondoa, tutaomba wapimaji kutoka Kilosa mtushushe gharama.
Karibu.
Ndugu mgombea, nataka niulize swali. Alafu haupati mtetezi, miwa inatupwa nje. Mimi kweli hili swala hili kila linaponigusa napata uchungu, maana mkulima wa miwa akipata hela na mimi niliyo chini napata, mimi ninapata. Mimi swali langu ni hilo.
Swali moja kwa moja kwa mgombea mheshimiwa.
Majibu hamna baba. Endelea, kanuni ipo wazi. Kwa hiyo inapotakiwa jibu itakiwa ni jibu kwa nafasi ya swali lililoulizwa. CCM oye! Ndugu zangu wakulima wa miwa oye! Najua tuko hoi. CCM oye! Ndugu zangu, sisi wote hapa asilimia 75 ni wakulima wa miwa, na moja ya changamoto inayotukabili ni mfumo ambao umewekwa ndani ya serikali yetu wa usimamizi wa vyama vya ushirika. Ndugu zangu, ukisoma sheria ya ushirika, inatamka wazi viongozi wa vyama vya ushirika wanatakiwa at least wawe na elimu ya kuanzia kidato cha 4 ndani ya sheria ya ushirika. Mwenye simu akagugo. Lakini moja ya changamoto tunayokutana nayo ni siasa iliyoingizwa kwenye chama cha ushirika. Tunaingiza viongozi ambao hawana elimu, ambao sasa wanakwenda kuingia mikataba na kampuni ya shughuli za nini, za fedha za kiuchumi, hali ya kuwa hawana uelewa nazo. Mimi nikiwa diwani, vyama vya ushirika vyote viko chini ya halmashauri ya wilaya, ambavyo msimamizi wake ni afisa ushirika wilaya, ambaye bosi wake ni diwani. Nikiwa mheshimiwa diwani, nina nafasi kubwa ya kuingia kwenye vyama vya ushirika kwa ajili ya kutoa ushauri, na nikikosa huko nitasimamia kwa afisa ushirika kwenye wilaya ndani ya baraza la madiwani. Nitajenga hoja moja. Hoja yangu ya msingi ni kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vyote viongozi wake wanapatikana kupitia sheria ya ushirika, wawe na elimu kuanzia kidato cha 4. Ya pili ni kuhakikisha kwamba vyama vya ushirika vya bonde la Ruembe visiende kuingia mikataba kuna Kilombero wakati ofisi ya mwanasheria wa halmashauri ipo, wanaingia mikataba idara ya sheria kuja kusimamia mikataba yote. Kwa sababu gani? Najua sisi hatuna uwezo, usipo na elimu wako tuliokuwa nao. Nichagueni kuwa diwani, nina uwezo, Nina sifa, siendi
Nimeambiwa tuwashe feni baridi nani joto. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM safi! Lumango oye! Msowero mpo? Msowero mpo? Punga mikono Msowero. Iwemba. Iwemba mpo? Punga mikono Iwemba. Toto Tundu mpo? Punga mikono Tundu. Chama siani chama we. Tanzania we. Na sisi tupo we. Nyie mpo. Na hawa wapo. Chama we. Chama kipo we. Lezi yupo. Mwenyekiti yupo we. Na nyie mpo. Chaguzi yupo we. CCM oye! Chama cha Mapinduzi! Kaa mguu sawa. Ukae mguu. CCM oye! Lakini pia wasimamizi ni mwabusi. Nimeambiwa tuwashe feni baridi nani joto. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM safi! Lumango oye! Msowero mpo? Msowero mpo? Punga mikono Msowero. Iwemba. Iwemba mpo? Punga mikono Iwemba.
Mkuu CCM oye! Lakini pia wasimamizi
Hapa nimeleta na kingine.
Sisi wagombea kubadilishana mawazo, jambo la kwanza wanasema tuliosikia mashaka kuwa hautoshi. Jambo la pili tumejenga wasiwasi.